Julius Nyerere International Airport kule Tanzania. Tumeona Mama Martha Karua ameweza kufukuzwa, anatupiwa mbali. Je, inakuwaje? Unahisi kwamba kuna nini shehe?
Kwanza weka heshima kabisa, mimi naweza kuzaba kofi kwenye kamera na kuzaba kofi kwa wacha nikwambie she, ni juu na heshima sana, ametoka kuswali na sitaki kitu yote ambayo inafika, kwa sababu nyinyi waandishi wa habari mmekosa nidhamu, mmekosa kitu ya kuripoti, inabidi mnaanza kuchonganisha watu ndio mpate views.
Samahani shehe. Lakini sisi tumeona.
Kuna vitu msiongee, mnachonganisha nyinyi, mnakosea.
Tumeona shehe.
Na ndio maana nimekwambia we kama mtoto wa kiume ningekusaba kofi.
Tumeona.
Ni heshima tu nakupa, kwa sababu moja ni ya kwamba nimetoka kuswali na nimevaa kanzu ambayo ni kanzu takatifu, ina represent dini. Mwanangu, ningekuzaba makofi, astaghfirullah, ningekuzaba makofi vibaya sana. Wakati unasikia mtu anasema ya kwamba kazuiliwa kwenye airport, karudishwa, alafu anakosa nidhamu. Kwa maana mimi nasema nahisi adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Unapatia pointi?
Pata shehe.
Wewe unaenda kusema na kutweet na uko na wenzako. Mimi siongeleangi wanawake she, lakini mmeguza mama, nitaongelea wanawake.
Taja.
Wewe ni mwanasiasa, wewe ni wakili, ambazo uko na sifa ambayo inajulikana ya kwamba 2007, mwaka wa 2007, mwaka 2007 mliiba kura, mkachangia kuibia Raila kura, mkaleta machafuko kwenye hii nchi. Unataka kuchukua hiyo machafuko upeleke Tanzania, uruhusiwe na usalama wa taifa kuingia, alafu unapiga kelele pale unasema kwamba sisi tunadhulumiwa kama Wakenya. Wakenya yupi? Wapi Wakenya ambao wamedhulumiwa?
Kenya yule.
Wakenya wako wanafanya kazi Tanzania kwenye viwanda, wanafanya kazi kwenye mahoteli, wanafanya kazi, wameajiriwa. Wakenya wanatengeneza hela Tanzania na wamekaribishwa na Watanzania. Mimi nikiwa mmoja wao. Mimi niko na kama brands 10 ambazo nimesign Tanzania, na mimi ni Mkenya.
Wacha.
Niko na brands ambazo nimesign chini ya uongozi ya Mama Samia Suluhu. Unapotaja kusema kwamba oh, Wakenya wamedhulumiwa, unakosea, unazingua mwandishi wa habari. Na ndio maana nikasema kwamba ni heshima yako, la sivyo ningekuzaba makofi. Watu wawache kutumia siasa kuharibia jina Mama Samia Suluhu ambao leo hii amefungua mipaka, ameboresha uchumi. Wakenya wanafanya kazi bila kuangalia kisogo, bila kuangalia watashikwa, wanafanya kazi na kutengeneza hela. Mimi nashuhudia mara ngapi naenda Tanzania, mara ngapi nimefanya matangazo kule Tanzania. Hapa Kenya mmenipa matangazo ngapi?
Hamna.
Wapatie pointi. Wewe kama ni gaidi usiseme ya kwamba Wakenya wanazuiliwa, unazingua, unakosea. Wakenya ambao wana historia kuzuiliwa Julius Nyerere International Airport ni magaidi. Alafu nasema tena ya pili, juzi nikaona yule mtoto wa Muhindi analia, oh, mama kanirudisha. Mama kukurudisha wapi? Wewe ulionekana ukipiga mtu risasi. Watanzania watakange watu kupiga watu risasi. Watanzania ni watu wa amani. Unajulikana kwa sifa ya kupiga mtu risasi kwenye kamera. Wapatie pointi. Mtu yoyote ambaye atazingua Mama Samia Suluhu, ambaye ataongea kuhusu mama mchapakazi, ambaye ataongea kuhusu mama Afrika Mashariki, na mngoa ndevu na mnyoa ndevu, kama ni wewe na kunyoa ndevu.
Kama hana ndevu?
Tuwekane, msilete chuki kwa watu ambao hawana chuki. Mama mitano tena, Mama Samia Suluhu, Mama Samia Suluhu, Mungu akupe maisha marefu.